Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Leina. Leo bana nimeamua kukusogezea exclusive interview na jitu moja kubwa sana. Tumepata nafasi ya kumuona sehemu mbalimbali kwenye video za mastaa mbalimbali ikiwemo video ya Lava Lava, lakini pia video ya Mario. Huyu bwana anaenda kwa jina la Tajiri. Na kikubwa ambacho mimi bwana leo nimeamua nimfate nizungumze naye ni kuhusiana na kile kitu ambacho tumekiona mule. Tumeona bebes nyingi unajua, eh? Alafu pia tumemuona akiwa yuko karibu sana na watu. Ni kweli mtonyo upo hapa ama ni ile tu sifa ambayo tumeiona kwenye ile ngoma ya Tajiri? Niko na Tajiri, lakini pia ana jina lake, atajitambulisha and we can know him more than the way we know. Mambo vipi?
Safi, inakuaje?
Safi mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bafana.
Okay.
Yes.
Almaarufu?
Almaarufu kama DJ Buffy.
Okay, sawa sawa. Bana, huyu ni Bafana au DJ Buffy. Unaweza ukampata kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia hilo DJ Buffy. Mimi nimemwona huko bwana DJ Buffy anafanya poa kinoma noma. DJ Buffy, tupatie historia yako kidogo way back mpaka hapo ulipofikia. Kwa ufupi tu.
Kwa ufupi.
Yep.
Okay. Nilikuwepo niko chuo, nikamaliza chuo nikaingia kwenye masuala ya DJ.
Okay, umetoka chuo moja kwa moja ukaingia kwenye DJ.
Yani kwa ufupi eh? Yes.
Okay, ulisomea mziki ama?
No, nilikuwa nasomea IT.
Okay.
But nilipokuwa nasomea IT nikaona kwamba UDJ kidogo kwapo ni kitu ambacho umeingia kwenye damu. Na hapo nilikuwa ofisini, sema kidogo sister yangu mwenyewe akaniambia, ah, wewe ofisini unaenda kufanya nini wakati mtu mwenyewe ofisini ukipigiwa simu umelala, sijui afu, lakini kwa DJ unakaa unasimama hapa masaa 8 huko fresh, kwa nini usiwe DJ sasa? Kwa nini uko huko ofisini?
Okay.
Kidogo hiyo ikaniingia akilini, nikaanza kuchukua hatua za kuingia huko nilipo. Yeah.
Ukaingia kwenye DJ sasa.
Nikaingia kwenye DJ.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Familia na mama, mke na nini?
Familia ni bi mkubwa, sijaoa wala nipo kama nilivyo.
Naweza nikawa wifi yenu au vipi? Au hamtaki? Ah, mimi bwana nataka niwe wifi yenu.
Mbona fresh tu.
Sema kuna watu watakataa unajua.
Amna. Ni fresh tu, haina shida.
Okay. Sasa bi mkubwa atanikubali.
Bi mkubwa atakubali, kwa nini usikubali? Kisura chenyewe hicho. Kwa nini asikubali sasa?
Ah, wengine wanakataa labda kwa vile kimwili kidogo dogo. Jamani hichi kimwili tu. Lakini inaweza nikawa wifi yenu.
Simuona dogo mwenyewe alikuwa ameshaanza kushangilia.
Nimemwona kashangilia kafurahia sana. Sema uache ushilawadu. Tuache na mambo yetu.
Sawa.
Okay. First time unapewa nafasi ya kuhusika kwenye mchongo huu wa nyimbo ya Lava Lava Tajiri, ilikuwaje?
Well, nilipigiwa simu na watu watatu tofauti. Wa kwanza alinipigia ni Juki ambaye ni DJ wake wa Lava Lava.
Okay.
Alafu baada hapo akanipigia Ivani. I think it was Ivani. Kama sio Ivani, kwa ni mtu ambaye anafanya kazi na Ivani.
Okay.
The director wa ile video. Alafu baada hapo akaja akanipigia Lava Lava mwenyewe. Yeah. Baada hapo ndo akaniambia, yani wa kwanza aliponipigia nikamwambia, ah, fresh since ni mwanangu, mtu wangu wa karibu ambao tulikuwa tunapiga naye kazi sehemu tofauti tofauti. Akasema, ah, anyway sawa, mambo ameniambia kuna mchongo, acha twende tufanye mpango. Baada hapo akaja kunipigia Ivani. Ivani mimi kiukweli nilikuwa simjui.
Okay.
Kwa hiyo nikapokea simu nikaongea naye nikasema, yeah, nimetoka kuongea na Juki muda si mrefu. Ameniambia hicho hicho. Kwa hiyo tunafanyaje, tunapanga lini na vipi? Tukapanga mipango. Baada hapo akaja akanipigia Lava Lava
Mwenyewe sasa boss.
mwenyewe, Bite Gang. Akanipigia, yo Bite Gang, akasema Bite Gang, Lava Lava, oh inakuwaje mzee? Fresh, issue vipi? Mzuka mzuka, oya kuna mtu anataka kukupigia hapa amekupigia. Nikamwambia, ah, yeah, nimetoka kuongea na mtu anaitwa nadhani Ivan kama sijakosea. Ah, okay, ndo huyo huyo. Kwa hiyo vipi fresh? Ah, haina shida bro. Mbona kiroho safi, nishaongea na Juki, Juki mwanangu sana. Ikaisha hivyo hivyo. Tukaenda kwenye nani, tukakutana, tukapiga set ya kwanza, sema set ya kwanza haikutokea kwenye video.
Okay.
Yeah, tulipiga sehemu ya Sinza. Baada hapo tukakaa kidogo, tukaja tena usiku tukapiga set nyingine. Maana set ya kwanza haikutokea, haikushutiwa actually. Tulipoenda kuwa kuna matatizo kidogo.
Okay.
Kwa hiyo set ya pili tulivyoenda kupiga maeneo ya St. Peters ikashutiwa, lakini ikakataliwa. Na tukaja kupiga set ya tatu.
Okay.
Lakini yote ilikuwa inahusika ni scene moja tu ambayo ni Tajiri anaingia, Tajiri anafika, tajiri yuko na mabebes na tajiri ana spend.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa miela ipo mingi hapa bwana. Kama ilivyokuwa kule nilitoka na dola 200, hapa sijui nitatoka na dola ngapi. Niko hapa nasubiri mtonyo, niko na tajiri. Tajiri, first time sasa unapata simu ya Lava Lava. Mlikuwa washikaji ama mlikuwa mnazungumza way back before hii ngoma ama?
Mi Lava Lava mi namjua, sijui kama alikuwa ananijua mimi, lakini mi namjua.
Okay.
Na Lava Lava pia alivyoniambia ni kwamba aliniona mimi kwenye video ya Mario. This is not my first video kuwepo ndani. I've done 3. Moja in Kidimbwi.
Okay.
Kidimbwi, alafu nyingine ndo hiyo ya Mario My Life, alafu nyingine ndo hii hapa. So the first time nilipopata simu yake, I was like, hey, inakuwaje mzee? Issue vipi? Maana mimi wasanii wengi sana nawapigia simu naombaga nyimbo zao. Kwa hivyo nipigia mimi kuniomba favor, nikaona it's fair, why not?
Okay.
Nimemchukulia kama mwamba tu vile, yani mwana kama ulivyonipigia wewe yani.
Mwana akakutafuta. Okay.
Kilo safi.
Sawa sawa. Ni mtonyo bei gani pale umeingia?
Hela ya mafuta tu. Maana kiukweli sikuenda pale kwa ajili ya hela.
Okay.
Kiukweli tunasaidiana, maana mimi napigaga ngoma zake karibia kila siku na sijawahi kumuomba hata shilingi 10.
Okay.
Na yeye anapigaga ngoma na mimi nampigiaga kumuuliza ngoma. Kwa hiyo yeye kuja kuniomba mimi kufanya video kama vile ilikuwepo kidogo sio shida kwangu mimi.
Hivi ile kukaa chini kushikashikwa kitambi, mabebe hizo wamejaa kibao, hajaleta labda tatizo kwa baby mama huko nyumbani?
Kungekuwa yupo labda ingeleta matatizo, lakini kukuwa hamna, kwa hiyo bado hayupo. Kwa hiyo yupi?
Mbona kaa namkana sana wifi yangu?
Yuko wapi?
Wifi, mbona kaa unakanwa sana?
Au nakukana wewe?
Sijaelewa. Subiri kwanza. Mbona kaa unamkana sana wifi yangu? Unajua tangu mwanzo anakana. Kwa nini unamkana sana?
Yupi sasa huyo?
Ni yule ambaye namjua.
Unamjua?
Ndio.
Hebu mlete kwanza afu ndo tutaongea vizuri.
Subiri kwanza, au mmeachana?
Basi kesi tutaiacha huko, tutaendelea huko huko.
Au mmeachana na yule ambaye namjua ulionionyesha juzi?
Yupi?
Kwa hiyo wifi mmeachana na ndugu yangu hapa sasa hivi. Mmeachana?
Itakuwa tumeachana. Huyu ambao namdhani huyo itakuwa labda sijui, labda sijui.
Mimi nimeshindwa.
Labda hebu niambie kwanza yupi huyo.
Yule ambaye ulinionyesha juzi.
Basi niletee huyo afu nitakwambia kwamba tumeachana au la.
Naonekana wapo wengi mpaka nashindwa kuweka wazi kabisa. Bwana wifi, kifupi umekanwa. Kwa hiyo mimi sihusiki hapo. Sio mimi, ni yeye mwenyewe ndo kakukana. Okay? Hivi unahisi kwa nini matajiri kumewekwa na ile dhana ya kusema matajiri wengi sana ni wale wenye
Wenye mili mikubwa.
kwa nini?
Sijui kiukweli, hilo ni swala ambao watu wengi sana wanategemea kwamba kwa sababu una mwili mkubwa unaweza ni wewe ni tajiri na unaweza kuwa tajiri. Umeona? Lakini watu wengi wenye mwili kama mimi, yani we're just kind hearted na mwili unatupenda sisi kwa sababu sisi tunapenda watu. Yani we are lovable people and we love people.
Okay.
So the body likes, you know, the world follows positivity. Kwa hiyo we are positive in every direction. So the world follows us. Unaona huu mwili mimi saa nyingine nasema da, lakini unajileta tu, unajileta tu, mimi nitafanyaje?
Unakuja wenyewe.
Unakuja wenyewe.
Sio kwa sababu ya kula.
Sio kwa sababu ya kula. Mimi mlo wangu hawezi abidi wewe umekula mpaka sasa hivi mara ngapi?
Mimi nimekula mara moja asubuhi tu kwa sababu nina diet sasa hivi.
Mara moja asubuhi. Una diet? Ah, itabidi niambie diet yako. Mimi sijala mpaka sasa hivi.
Kwa nini hujala?
Pale ulivyonipigia kwanza ndio nimetoka.
Tajiri hajala jamani.
Hapa nataka kwenda Horizon.
Okay.
Bagamoyo. Umeona? Kule ndo labda tukae tu enjoy kidogo a meal, a decent meal. Tunaenda kula bata 77 ya leo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unahisi kipi kimebadilika baada ya ile ngoma kutoka ya Tajiri?
Simu zimekuwa nyingi. Mpaka simu zimekuwa nyingi and I'm happy for that. Unajua kwa sababu we were helping each other one way or another. I in the market, him kuuza video yake. So naona kama it was a win-win situation. Tumekamata namba moja for 3 days, 2 days. 2 days. Alafu bingwa mwenyewe Diamond akaja akatushwa, tukawekwa namba 2. Kwa hiyo sio mbaya, it's a win-win situation for me.
Okay.
Yeah.
Mambo yamekuwa mengi. Kuna labda endorsement zimeanza kuingia sasa hivi baada ya kile kitu ambacho kimefanyika kule.
Umeona kama wewe hapa sasa hivi umekuja umenipiga interview, hii interview yangu ya tatu. Before nilikuwa sina interview hata moja. Nilikuwa nina moja ambayo nilitengeneza on my Instagram, lakini sasa hivi watu kama nyinyi mnanifuata.
Okay.
Mdogo mdogo, Mungu ni mkubwa yani. We're thankful for every moment and for every opportunity we get.
Okay.
Yeah.
Biggie alishawahi kupigia simu? I mean Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, da sijawahi kupata.
Baada ya ile video.
Sijawahi kupata. Sema niliona Lava Lava aliposti nani comment kutoka kwake kwamba mwanangu hii ngoma ni kali sana, kwa hiyo naona video yeye mwenyewe ali repost, kwa hiyo sijawahi kupata simu kutoka kwake, lakini
How do you feel kuona Diamond ameposti kitu ambacho umekifanya?
one of Tanzania's greatest. Hey, it's happy. I'm happy, I'm happy. Those are the movements I'm talking about. Unajua saa nyingine unaweza kwenda sehemu ukapiga mambo mawili matatu, usipokee hata shilingi 10, lakini mwisho wa siku ukaenda mbele ya safari ukapokea mambo makubwa zaidi.
Okay.
Umeona?
Yep.
So those are the movements we're talking about. It's not all about money. It's about what's the next move. What about tomorrow?
Okay.
Yeah.
Kwenye ule utajiri ambao umezungumzwa mule, ndugu yangu DJ, upo?
Maokoto.
Maokoto kwa wingi.
Si ndo kazi yetu ya madiji, tunaenda tunapiga masaa mawili tunaokota. Kwa hiyo maokoto yatakuwepo tu na ataongezeka tu. Yeah.
Kiasi gani unaingiza kwa siku?
Mimi? Da. On average, on a good day naweza kuingiza hela nzuri kiukweli, hela nzuri.
How much?
Kuna siku nilishai ku not at 3 million in a day.
Okay. Oya, tajiri tajiri kweli jamani.
Yeah, straight.
Tajiri tajiri kweli, naweza nikatoka na maokoto hapa 3 million per day. Oya, hey, mimi niko vizuri kwenye swala la maokoto. Tajiri, upo hapa, una adui tajiri, unaanzaje kuwa na adui kwa mfano? Yaani huwezi kuwa na adui. Hivi tukija kwenye swala zima la entertainment, uko long time. Hivi umekaa kwa muda gani kwenye hii industry? Kuna watu ambao hawafahamu kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi ya DJ, lakini pia umeshaingia kwenye baadhi ya video za wasanii mbalimbali.
Kwenye industry ya mziki nimekaa sasa hivi mwaka wangu wa 8.
Okay.
1 year nilipiga sehemu inaitwa Amsterdam Treat, and 7 years nimefanya kazi na watu wa Tips na Kidimbwi, and sasa hivi huu mwaka wangu ndo tunapiga solo kidogo.
Yep. Okay. Okay.
Yeah. So mwaka wangu wa 8 sasa hivi, and so far it's been a good run, it's been great, it's been lovely, and I can't wait for more.
Okay.
Yeah.
Achievement kubwa ambayo imepatikana kwenye miaka yote hiyo 8.
I have to count my blessings, maana ni nyingi.
Yep.
Nimeshapiga na wasanii ambao nilikuwa naangaliaga, waangalia tu kwenye TV, napiga hapa nakuja nashikana mkono na wao, nimepiga nao picha. Cassper Nyovest ni mmoja wapo. Wapo wengi sana.
Okay.
Hadi Kevin Little yule wa Jamii Turn Me On, nishai kupiga naye kazi.
Okay.
Umeona kina Navy Kenzo ni hapa hapa Bongo, lakini mimi ningepata wapi kuwaona? Nimepata opportunity na kuongea na namba za wasanii wengine ambao sikutegemea kuwapata, na namba za wasanii na watu wengine ambao ni matajiri, tena matajiri kweli, yani matajiri wenyewe, yani unaona mtu anakuja anakuvutia au anapiga bili ya milioni 20 ndani ya usiku, mimi na namba yake. Kwa hiyo that's some good stuff, that's some good achievements for me.
Okay. Sawa sawa. Mimi nakuja kwenye masuala mazima ya mwili bwana. Mwili unauona ni mkubwa mkubwa, nataka kujua ana kilogramu ngapi sasa hivi? Ana kilogramu ngapi?
Sijui, si basi tu.
Kwa nini hujapima? Mimi kiukweli naomba niseme ninazo 49. Mwisho jana nimetoka kupima. Ninazo 49, nilikuwa na 53, kwao nimerudi kidogo chini. Kwa nini haujapima au haupendeleage kujua uzito wako?
Si ni kitu ambacho kiukweli sikiwekagi akilini. As long as I'm healthy, I breathe and I do what I have to do and get through the day, I'm okay. Nikiona kuna kitu kinashinda, I'll work on my way to fix that problem.
Okay.
But I don't look for problems where there's no problems.
Okay.
Yeah.
Na watu wenzio wanataka kuweka manini nini wanasema puto. Example, Peter Msechu amesema anaweka puto kwa ajili ya kupungua. Don't you need kupungua labda?
Nikipata opportunity, maana mimi kama nilivyosema mwili unanipenda. Sio kwamba I haven't tried, I've tried.
Okay.
Lakini nikipata opportunity ya kuweka puto, nitaweka puto. Hey, why not?
Unataka kupungua.
Nikipata opportunity ya kuweka puto nikawa flexi sexy body na vitu kama hivyo, why not? Yeah, why not? I'm okay the way I am, but if I get an opportunity to get something like that, I'm okay with it too.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mlo mingapi kwa siku tunapiga?
Mimi
Asubuhi, mchana, jioni, ama ndo ile tunapitiliza ile mradi tupate?
sasa mimi kwa timetable yangu, kwa sababu mimi timetable yangu haijawahi kukaa stable.
Okay.
Kwa hiyo mimi ukihesabu at most naweza kupiga milo miwili, lakini mara nyingi sana naweza kupiga mlo mmoja nikamaliza siku.
Okay.
Maana unakuta naamka jioni, naingia kazini jioni, alafu timetable yangu naweza kuwa na kazi 3 4, saa nyingine hadi 5, kazi 5 ndani ya siku.
Nikianza kupiga mahesabu yangu kila kazi inanichukua masaa mawili matatu. Umeona? Kwa mpaka nije kupata muda wa kula ni hapo katikati hapo. Kwa napiga mlo mmoja, nikimaliza kazi yangu ya mwisho tayari nishasinzia kwenye gari. Kwa hiyo nikifika nyumbani yani masuala ya mlo tena.
Unatoka. Hivyo hivyo.
Kesho asubuhi nikiamka tena. Tena sio asubuhi, maana nimeingia nyumbani asubuhi au hiyo ndio mida ya saa sita sita mchana. Unakuta ndo naanza tena hivyo hivyo timetable ile ile. Kwa hiyo I have no timetable to eat. Ndio maana nakwambia huu mwili unanipenda mimi.
Unakuja wenyewe.
Yaani kila kitu ninachokifanya nakifanya kwa sababu nafurahia.
Yeah.
Napiga mziki nafurahia, niko huku nafurahia, niko na wana, niko na familia. Kwa hiyo in the end of the day, kwa nini unikatae?
Kwa nini? Jamani, mwili unakujaga wenyewe wenyewe tu.
Be happy.
Kuna watu wanaenda huko Uturuki kwa ajili ya kupunguza mwili, haujafikiria labda?
Kwenda Uturuki?
Yep.
Ah, hapana.
Ya, ndugu yangu.
Hapana ndugu yangu.
Ya.
Kwanza nikiingia kwanza sehemu kwanza kila mtu anasema kila mtu kwanza nikiingia sehemu kila mtu kwanza anasema niangalie.
Tajiri, subiri kwanza tajiri.
Bwana mkubwa kaingia, big man himself. Nikigusa mashine pale lazima ashtuke. I say ndo huyu. Kwanza this is a selling point.
Okay.
Yeah, so
Kwa hatuwezi kubadilisha mwili kwa sababu hicho ndo kitu ambacho
if I get the opportunity I will, lakini kwa sasa hivi sio kitu ambacho kimenikaa sana akilini. Yeah.
sawa sawa. Mimi naomba tu niseme neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia, lakini pia wewe nawe unapenda ongea.
Utajiri mtaani, simu zimekuwa ngapi zinazoomba mtonyo?
Simu zimekuwa nyingi, simu zimekuwa nyingi sana kiukweli. Lakini kiukweli yani sawa, ni wana wengine wanazingua, wengine oh mwanangu tunafanyaje, lakini ndio hivyo, utafanyaje? It comes with the job, it comes with the job description. Umeambiwa utakuwa video king, kwa hiyo tegemea kwamba hata Lava Lava mwenyewe aliniambia mwanangu simu zitakuwa nyingi mwanangu, nikamwambia bro, yani subiri wewe utaona, utaniambia. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo that is what happened.
And that is what happened.
I was prepared for that. Umeona, I got sasa hivi kazi zinakuja zinajipanga panga. So sio mbaya.
Okay.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama, lakini pia wale ambao unawapa mzuka sana ukiingia kwenye engo zako za DJ.
Karibuni sana. It's your boy DJ Buffy on the 1 and 2. Jumapili tudakane kwanza pale Samaki Samaki. Tunakinukishaga kila Jumapili yani. Don't miss, don't miss. It's your boy DJ Buffy on the 1 and 2 Instagram na kila sehemu ni DJ Buffy. Instagram DJ_Buffy, BAFFY. Asanteni sana, tusapotiane jamani. It's your boy Buffy.
Yo, it's your girl Lati and niko na DJ Buffy. Mimi naitwa Lane bwana. Hilo Lati ni la kunaniliu tu. Thanks for your time. This is Mbengo TV.